Karibu Tuzo Online.
Simba imeondoshwa katika ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu baada ya kuruhusu kufungwa bao 3-1 nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Hiyo ni baada ya kuruhusu kufungwa mabao matatu nyumbani na kufanya uwiano wa mabao kuwa 3-3 baada ya kushinda mabao 2-0 ugenini, hivyo kuondolewa kwa kanuni ya bao la ugenini. Mengi yanazungumzwa, wengi wao wakimtania Mwijaku, lakini na kuposti video ya kauli ambayo aliweza kuisema. Sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez naye ameona asikae kimya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika haya yafuatayo. Barbara anasema, leo tumejifunza somo la maana, kamwe usiwadharau wapinzani wako hadi filimbi ya mwisho itakapopulizwa. Hakuna dhamana katika mpira wa miguu. Bado ninaamini tuna timu nzuri, kuteleza si kuanguka, tutarudi tukiwa na nguvu zaidi. Halafu akaweka hashtag ya nguvu moja. Hayo ni maneno ya mtendaji wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez baada ya leo kuweza kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, hivyo kwenda kwenye hatua ya mtoano kombe la shirikisho. Mfuatiliaji, unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini, unadhani Simba walikosea wapi hii leo, lakini pia kipi kibadilishwe katika klabu ya Simba haswa kwa benchi la ufundi baada ya mechi hii ya leo? Unadhani kitu gani wanaweza kukibadilisha kufuatia kuendelea katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam kwa hapa nyumbani Tanzania?